Hey, kwa majina naitwa Samo na huu ni mwendelezo mzima wa vipindi vyote vinavyohusiana na masuala ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji. Na leo katika masomo yetu ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji tunakwenda kuzungumzia swala zima la media trader, wafanyakazi wa vyombo vya habari, media traders. Na kabla ya kuendelea na somo letu la leo, nikukumbushe tu usiache kusubscribe Movikali TV kwa ajili ya kuweza kupata masomo mengi mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala mazima ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji. Na moja kwa moja leo tutawaona media traders ama wafanyakazi wa media. Tunavyozungumza kuhusiana na swala zima la wafanyakazi wa media. Media ni neno pana sana. Neno media ni neno pana sana. Katika media tukumbuke tu hapa tunazungumzia vyombo vyote vimekusanywa hapa. Media ni mkusanyiko wa vyombo vyote, aidha ni magazeti, printing media, ama ni electronic media, ama ni digital media. Hivi vyote ndio tunavizungumza katika mjumuisho wake wa media. Kwa hiyo tunaposema media trader tunazungumza wafanyakazi wote wanaofanya kazi katika vyombo vya habari. Na leo tunataka tuwafahamu wafanyakazi hao ambao wanatambulika kama media traders. Na media traders wa kwanza ni broadcaster. Broadcaster ni mtangazaji. Kwa hapa tumeweka broadcasters, watangazaji. Kwa hiyo watangazaji ni wengi tu, wamegawanyika. Kwa hiyo hapa ni wote tumeweka katika mjumuisho mmoja ambaye ni msoma habari, labda atakuwa anafanya vipindi vya burudani, anafanya vipindi vya michezo, anasoma habari, anafanya makala. Huyo ni broadcaster. Kwa hiyo moja wa media trader ni broadcaster, na huu broadcaster anapatikana either kwenye radio ama kwenye TV, lakini sasa hivi wanapatikana mpaka katika digital media. Lakini wa pili ni reporter. Reporter huyu pia ni miongoni mwa media trader. Kwa nini reporter tumemuweka hapa, alafu tumesema katika broadcaster tumewajumuisha wale wote ambao wanaotangaza kama msoma habari, mfanya kipindi cha michezo, mfanya kipindi cha burudani na wengine wengine kama hao. Reporter huyu pia ni media trader, lakini huyu tumemweka kitofauti kidogo kwa sababu huyu reporter yeye kazi yake ni kuripoti ndani ya media. Anakuwa ni mfanyakazi wa media, lakini kazi zake kubwa anazifanyia nje ya media, ambapo yeye kazi yake kubwa itakuwa ni kuripoti ndani ya media. Kwa hiyo pia huyu ni miongoni mwa media traders. Mwingine ni editor. Editor pia is among of the media trader. Editor kazi yake kubwa katika hivyo vyombo vya habari ni kufanya usahihi ama kutengeneza umakini wa maudhui yaliyoweza kufika hasa katika chombo husika. Kwa mfano, kama itakuwa ni magazeti, ni printing media, basi editor kazi yake kubwa pale itakuwa ni kuselekti maneno ambayo ni mazuri, sahihi, ambayo maneno yatakuwa hayana kasoro ama utofauti wowote wa kimaandishi. Pia vile vile editor huyu ambaye atakuwa katika printing media pia atahakikisha masuala mazima ya picha. Picha zipo sahihi, ni quality, picha imebeba element of news, vyote hivyo ataviangalia. Lakini editor pia akiwa katika labda katika electronics media, tunazungumza radio and TV, pia kule anakuwa anafanya maudhui kuhakikisha anarekebisha maudhui. Kwa mfano katika radio ama TV, editor atakuwa anadili sana masuala mazima ya maandishi pia vile vile na masuala mazima ya matamshi vile vile na masuala mazima ya video vile vile pamoja na picture, ambapo electronic media wanadili na masuala ya sauti, video pamoja na picture. Na huyu pia akiwa katika digital media itakuwa pia ni hivyo hivyo, ana kazi yake kubwa ni kuhariri maneno ama kuhariri maandishi, kuhariri matamshi, kuhariri picture, kuhariri video. Hiyo ndio kazi ya editor katika media. Pia ni miongoni mwa wafanyakazi wa media, naye ni media traders. Mwingine ni DJ. DJ tunajua wale watu wa chuku chuku. DJ pia ni among of the media traders, ambao hawa ma DJ wapo katika electronic media sana sana, unawakuta kwenye radio ama unawakuta kwenye TV, na pia sasa hivi tunaweza kuona katika digital media. DJs pia ni miongoni mwa media traders, wanafanya kazi katika media, lakini kazi yao wao ni DJ for popular music show.
Ni mtu wa kufanya ama kupiga miziki mbalimbali inaweza kuburudisha na kufurahisha hadhira ama jamii inayosikiliza chombo hicho. Lakini mwingine ni photo journalist pamoja na videographer. Photojournalist pamoja na videographer. Photojournalist pia ni among of media trader, mwandishi wa habari, mpiga picha. Photojournalist hawa leo hii tunaona wapo wengi sana, hawategemei tu chombo kimoja. Mwanzo tulikuwa tukiona sana katika masuala ya printing media pamoja na electronic media, lakini sana sana katika video. Kwenye magazeti unakuta photojournalist wanapiga picha, tunaona kwenye magazeti, na pia kwenye video katika TV pia tunaona nani habari mbalimbali zilizopigwa picha, zilizoshutiwa. Huyu pia kwa photojournalist pia ni miongoni mwa media trader akiambatana na videographer. Videographer pia wanafanya maudhui, lakini sasa hivi hata katika platform ya digital media pia tunaona photojournalist, photographer, videographer wapo wengi sana na wanafanya kazi katika media ama vyombo vyao. Lakini mwingine ni graphics. Hawa graphics pia ni miongoni mwa media trader. Graphics hawa sana sana wapo katika masuala ya magazeti, wana graph, wanafanya graphics pale pamoja na design pale. Hii story itakaa hapa, hii picha itakuja huku, hii nani itakuja hivi, itaenda hivi. Na hata katika electronic media tukija masuala ya TV pia vile vile watasema hapa itapita caption hapa, hii picha hii itakaa hapa, hii na hii itakaa hapa. Hiyo ndo kazi ya graphics. Na pia vile vile sasa hivi tunaona katika masuala ya digital pia wapo vile vile wana graphics, maudhui mbalimbali yanaweza kudisplay na kuleta mvuto kwa watazamaji wa vitu hivyo. Lakini mwingine ni PRO, Public Relations Officer, afisa mahusiano ya umma, pia ni miongoni mwa media trader. PRO wapo hata katika taasisi na maofisi mengine, lakini katika field ya journalism PRO pia ni miongoni mwa media trader, kwani yeye pia anafanya kazi ya media, lakini kazi yake ni kutengeneza mahusiano yaliyokuwepo kati ya chombo pamoja na hadhira ama jamii. Kwa hiyo PR ni miongoni mwa media trader, afisa mahusiano ya umma, atatafuta uhusiano, jamii inataka nini sasa hivi, jamii ina misi nini, tuwatengenezee ili tuwape nini ambacho kitakuwa kinahitajika kwa msimu huu na kutokana na teknolojia hii ama na mambo haya. Kwa hiyo PR kazi yake ndo hiyo. Mwingine ni program manager. Program manager pia ni miongoni mwa media trader, kwa sababu huyu ni mtu anayebeba ama anayeweza kufuatilia mwenendo ama mfumo mzima wa vipindi vilivyokuwa vikiendeshwa katika hiyo media fulani, either ni printing, electronic au digital media. Na hizi zilikuwa ni baadhi tu ya media traders kwa leo, na ufuatilie vipindi vingi sana ili uweze kujifunza zaidi masuala mazima ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji. Mimi ni Samo niliokuletea maudhui haya kila siku. Acha kujipoteza, jamii inakuhitaji.